Karibu kwenye channel yetu ya Nguvu ya Maono Media. Kwa siku ya leo nimekuletea mada nyingine nzuri kabisa, siri za wapenzi wanaodumu pamoja. Mada ya leo ni nzuri na ni ya tofauti kidogo. Leo nataka uzijue siri za wapenzi wanaodumu pamoja. Mara nyingi wanaume, vijana wa kiume na wa kike, wamekuwa wakiniuliza hili swali kwamba je, jamani dada, tunaomba kujua wafanye nini ili waweze kudumu kwenye penzi, waweze kudumu kwenye mahusiano yao, waweze kudumu kwenye ndoa yao. Naamini siku ya leo nimewaletea majibu yenu. Leo nimewaletea majibu yenu wafuatiliaji wangu. Kaa hapo hapo usitoke, hakika utajifunza kitu. Unakuta anakwambia anakupenda, nakupenda. Unakuta mtu anakwambia nampenda huyu dada, nampenda huyu kaka, siwezi kabisa kumwacha, nifanye nini ili penzi letu lidumu? Nifanye nini ili ndoa yetu idumu? Nampenda sana huyu kaka, kila nikifanya hivi kama namuona anazunguka kwenye kichwa changu. Sasa usifadhaike, leo ni solution ya majibu, ni solution ya maswali yako uliokuwa ukijiuliza mara kwa mara. Nimekuletea majibu yako, kaa hapo hapo. Unakuta mtu anasema jamani, nifanye nini ili nidumu pamoja naye? Mimi nampenda sana, siwezi kuishi bila yeye, kwa sababu wanaona marafiki zao wanaachana. Mimi nisikana nauliza, sasa kwa nini mnasema hivyo? Kwa nini mnakuwa na wasiwasi? Kwa nini unakuwa na wasiwasi na huyo mpenzi wako na mume wako uliye naye? Unakuta nakwambia, mimi ni kwa sababu rafiki yangu bana, wamekuwa wamependana sana, labda wamekaa wameishi miaka 12 lakini wameachana. Wamekaa kwenye uchumi miaka 2 mwezi mmoja wameachana. Lakini mimi sitaki nitokee, nataka nikae naye huyu huyu. Sasa siku ya leo nataka nikupe siri za wapenzi wanaodumu pamoja. Ukitaka kudumu na mpenzi wako, fuata mambo haya. Ukitaka udumu na mme wako, ukitaka udumu na mke wako, kwenye mahusiano, kwenye mapenzi, kwenye ndoa yako, fanya mambo haya yafuatayo. Hakikisha unayafuata haya mambo yafuatayo. Hakika utajifunza kitu, hautajutia kitu chochote. Siri ya kwanza, tafuta tofauti zinazotokea baina yenu. Tafuta tofauti zinazotokea baina yenu. Tofauti zinazotokea baina yenu zisiwe au zisiue mawasiliano yenu. The differences, conflict that you have, hakikisha zisifanye au zisiweke mtafaruko baina yenu. Misuguano mlionayo, conflict mlizonazo, differences mlizonazo zinazotokea kwenu zisiue mawasiliano yenu. Msiruhusu mawasiliano yenu ya uwawe na tofauti zenu. Hakikisha mna mbinu sahihi. Hakikisha mnabuni mbinu sahihi za kusuluhisha migogoro. Tofauti, unajua bana, watu walio pamoja hawawezi kukosa kusuguana, hawezi kukosa yani kuishi bila labda na tofauti. Unakuta kweli kabisa tofauti zinatokea, lakini hakikisha mnakuwa na mbinu sahihi za kusuluhisha hiyo migogoro. Migogoro ikitokea, hakikisha mnakuwa na mbinu sahihi, mbinu ambazo ni nzuri, tunaziita conflict resolution skills. Mnakuwa nazo mbinu nzuri kabisa za kufanya kutatua hizo tofauti zenu, migogoro yenu, misuguano yenu mnayokuwa nayo, ili muweze kudumu kwa muda mrefu kwenye ndoa yenu au kwenye mahusiano yenu. Tafiti zinaonyesha kwamba wanandoa waliodumu muda mrefu ni wale ambao wanajua kudili na matatizo yao. Ukiona wanawake, ukiona familia fulani, familia ya mtu fulani wamedumu sana, wameishi, Wametoka vijana wao, wamezaa watoto wao, mpaka wamezeeka, mpaka wamezikana. Tafiti inaonyesha kwamba wanandoa waliodumu muda mrefu, walioishi muda mrefu, wanaokaa vizuri ni wale wanaojua kudili na matatizo yao, kudili na tofauti zao za maisha na kuendeleza na wanazitatua na wanaendelea na maisha mengine. Wale wanaogombana na kununiana, wiki moja wamenuniana, wiki mbili hawasemeshani. Unakuta tena mbaya zaidi wengine wanalala, tunasema mzungu wa nne, wengine wanahama hadi vyumba. Wamekosana tu wiki moja wamenuniana, wiki ya pili wamenuniana, mwezi wamenuniana, miezi mitatu wamenuniana. Hilo sio penzi. Hilo penzi haliwezi likadumu. Hayo mahusiano hayawezi yakadumu. Hiyo ndoa haiwezi ikadumu. Naomba nikwambie kwamba kama wewe unatamani penzi lako lidumu, hakikisha unafuata mafundisho haya. Hakikisha unafuata hili fundisho namba 1. Tofauti zenu mlizonazo baina yenu zisiue mawasiliano yenu, zisiue ndoa yenu. Hakikisha mnatafuta mbinu mbadala, mbinu sahihi. Tumeziita kwamba ni conflict resolution skills za kukufanya au za kuwafanya msovu hiyo migogoro yenu, conflict zenu, misuguano yenu, na mweze kuishi vizuri. Siri namba 2. Siri namba 2. Ongeza kumwambia mpenzi wako kuwa unampenda. Siri ya pili inayofanya wapenzi wadumu pamoja kwa muda mrefu ni kuongeza kumwambia mpenzi wako kuwa unampenda. Ewe mwanamke, ewe mwanaume, inawezekana kweli uliye naye unampenda. Inawezekana kweli mke wako unampenda. Inawezekana kweli mume wako unampenda. Lakini ongeza kumwambia mara nyingi, mara zote kwamba unampenda, unamwamini, unampenda sana. Anavotoka anavoingia, hakikisha unamwambia nakupenda. Anaenda kazini unamwambia nenda kazini mume wangu, nenda kazini mke wangu, lakini nenda ukijua kwamba ni mimi pekee ninayekupenda zaidi kuliko unavyodhani. Ninakupenda kuliko kitu chochote. Hakika unavyomwambia hivyo, mtu akitembea anakuwa anajiona kwamba kweli kuna mtu anampenda. Lina saundi ndani ya kichwa chake, linazunguka mara zote. Akipiga hatua moja tu anakumbuka kwamba hakika kuna mtu ananipenda, kuna mtu ananitamkia maneno mazuri kama haya, kuna mtu ananipenda. Ongeza kumwambia mpenzi wako kuwa unampenda. Tumeumbwa kutaka uhakika, imani, assurance zaidi. Hii ni kwa advantage, hii ni advantage sana kwa wanaume, kwa sababu mwanaume anatakiwa kumwambia sana mke wake kuwa anampenda. Ni kwa sababu gani nasema hivyo? Kisaikolojia anasema kwamba inasemekana kwamba kila baada ya dakika 3 mwanamke anasahau kuwa anapendwa. Kwa hiyo vile unavyokaa muda mwingi unamwambia nampenda, nakupenda, nakupenda mke wangu, nakupenda sana, kumbe unaendelea kufanya penzi lenu lidumu zaidi. Kwa sababu utafiti inaonyesha kwamba kisaikolojia mwanamke kila baada ya dakika 3 anasahau kwamba anapenda. Anasahau kabisa. Kwa hiyo anahitaji kukumbushwa. Ewe mwanaume, ongeza kumwambia mpenzi wako, ongeza kumwambia mume wako, ongeza kumwambia mke wako kwamba unampenda. Kwa mfano, mwanaume anapoenda kazini, labda mwanaume wako labda anaitwa Kelvin, Anapoenda ofisini, mwambie mume wangu Kelvin, nakupenda. Nenda ofisini ukijua kwamba hakuna anayekupenda zaidi yangu. Ongeza kumwambia unampenda. Tena ikifaa zaidi mtamke hata jina, mtaje jina, Kelvin nakupenda. Labda Geoffrey nakupenda. Labda Abiudi nakupenda. Nenda ofisini ukijua kwamba nakupenda. Hakika ukimwambia hilo neno, Mwanaume na yeye atajiona kwamba hakika ana mtu anayempenda, na penzi lenu litadumu sana, kwa sababu anavyotembea ni kama anakuona. Kwa mfano labda mke wako anaitwa Miriam, anaitwa Aika. Ha? Mke wako anaitwa Pendo. Ha? Mwambie Pendo, I love you. I really love you. Nakupenda sana. Nakupenda. Popote uendapo, jua kwamba mimi nakupenda. Unavomtamkia hivyo, unavyoongeza kumwambia mpenzi wako hivyo kwa kumtamka jina, Baba Pendo nakupenda, Aisha nakupenda, inaendelea kukuza au inafanya mapenzi yenu, uhusiano wenu, ndoa yenu idumu vizuri. Na siri ya tatu, unapopata fursa, unapopata muda, mimi najua fursa haukosi na muda unaupata vizuri. Mbusu mume wako, mbusu mke wako, mpe kiss. Tunasema kuna kiss hapo, kuna welcome kiss na goodbye kiss. It is very very important. Welcome kiss and goodbye kiss is very important. Ni kwa sababu gani nasema is very important? Ni kwa sababu inampa mtu amani ya moyo unapomkisi mtu anavoingia na anavotoka. Labda ulikuwa chumbani, ulimwacha chumbani, unatoka labda unaenda, unatoka mara moja na unaenda labda safari ambayo itakuchukua labda masaa 4 hujarudi. Mkisi tu, mpe kiss, usiogope, mpe kiss tu. Maybe unaenda sehemu, mpe busu tu, mkisi, mpe kisi nzuri ambayo hata ukishaondoka picha yako inabaki, anabaki nayo. Na wewe tu pale unavoagwa au unavomwaga mtu, umemkisi vizuri, umempa kisi nzuri kabisa, hakika picha yako anaondoka nayo, na wewe mwenyewe unabaki na picha yake, unabaki ukifikiria, ukiwaza ile kisi, kwa sababu inakuwa kisi ya kitofauti. Kwa hiyo unapopata fursa, mpe busu, mkisi mume wako, mkisi mke wako, usiogope. Maybe unaenda sehemu, mbusu, mbusu tu, mpe kisi nzuri. Unaondoka chumbani, labda unamwacha sebreni, mpe busu, mpe kisi. Mbusu tu na kumwaga ukiwa unaondoka kwenda kwenye labda unaondoka kwenye upeo wa macho yake, please mkisi tu, mbusu, usione aibu. Unasafiri, unaenda safari ya mbali, mpe goodbye kiss. Umerudi, mpe welcome kiss. Mkisi tu. Kumbuka unavomkisi unampa amani ya moyo. Unapomkisi kuna ile picha anaipata ndani ya moyo wake, kuna ile basi furaha ambayo anaiona, anajifeel vizuri, comfortable. Anajifeel vizuri kabisa. Na sio kujifeel vizuri tu, bali inafanya anabaki na picha yako, nawe unaondoka na picha yake. Pale unapomwaga ukamkisi, na unaporudi ukamkisi. Pale unapomwaga tu anabaki na picha yako, nawe unaondoka na picha yake. Kwa hiyo bana, hiyo ni siri nyingine ambayo itafanya mapenzi yenu yadumu, ambayo itafanya mahusiano yenu yadumu. Ni siri ambazo watu wanachukulia kawaida, ni kitu ambacho watu wanachukulia kawaida. Anakukisi tu, kumbusu mtu, kawaida tu. Usichukulie kawaida. Kumkisi mtu, kumbusu mume wako, kumbusu mke wako, ina siri kubwa sana. Itafanya penzi lenu, itafanya mahusiano yenu, itafanya ndoa yenu idumu. Kwa sababu unatoka, yani unafanya ni kama tendency tu, unafanya tu kama ratiba tu. Unakafanya tu kanakuwa kama basi karatiba. Unapotoka unamkisi, unaporudi unamkisi. Inakuwa ina sense vizuri. It sense very well. Na siri Ya nne, ongeza mawasiliano yenu. Ongeza mawasiliano yenu. Namaanisha nini? Jibu simu zake kwa wakati. Mwanaume anakupigia, wewe mwanamke, jibu simu zake kwa wakati. Jibu SMS zake kwa wakati. Jibu meseji zake kwa wakati. Amekutumia meseji, anategemea kuona ukirespondi. Hakikisha unajibu SMS zake kwa wakati. Jibu meseji zake kwa wakati. Na shida sana ya wapenzi ambao siku nzima anaona miss call za mpenzi wake na harespondi. Hiyo ni shida kubwa sana. Anaona miss call, anaona SMS ajibu. Unakuta mtu amepigiwa mara 5, labda amempigia asubuhi, yeye anakuja kumtafuta kesho. Hapo hamna mapenzi, hapo hamna ndoa kabisa. Ukaona mtu anakupigia simu haurespondi siku nzima, amekupigia umeona miss call zake lakini haujarespond, hujamjibu. Na husemi chochote kuhusiana na hizo miss call ambazo umeziona. Na hawana ugomvi. Ndivyo walivyozoea. That's why hiyo tunasema that's the long. By the way, unatakiwa ukiona simu ya mpenzi wako, aidha ulikuwepo au ulikuwa busy, hakikisha unamtafuta, una respond. Utamwambia sorry, labda nilikuwa mbali kidogo na simu, unaweza ukanipigia tena, labda wakati huo hauna SMS wala hauna dakika. Hata kama hauna dakika, una SMS, basi unamtumia message kwa kumuomba, unamtumia message kwa kutumia hekima. Samahani, nimeona missed call zako mbili, nilitoka, labda nilikuwa nafua simu nimeacha ndani, au labda nilikuwa busy kidogo, naomba basi unipigie tena. Lakini kuliko kuziona miss call toka asubuhi umeziona na hauja respond na hujafanya chochote, kwa kweli hiyo ni kitu kibaya sana. Watu wengine unakuta kabisa labda ulimtafuta na sio kuonesha kwamba miss call tu. Yaani ulimtafuta na sio kuonesha miss call, harespondi, hajaonyesha response yoyote. Meseji za hapa na pale walau ziwepo. Ukitaka bana wapenzi ili wadumu vizuri, mnakuwa na meseji za mara kwa mara, mnakuwa na mawasiliano ya mara kwa mara. Inashangaza kukuta labda ni mtu na mpenzi wake, au ni mtu na mke wake na mtu na mume wake. Unakuta wanamaliza siku moja, siku mbili, siku tatu hawajawasiliana, hata meseji hamna. Inashangaza, umeshika simu ya mtu, unakuta hata anajidai na mpenzi, lakini toka asubuhi hujakuta hata meseji, hawajatumiana hata meseji, hamna meseji zile za mara kwa mara. Hiyo inaboa kwa kweli. Hayo sio mapenzi. Inapendeza zaidi kwa ili mapenzi yenu yaweze kudumu zaidi, yaweze kudumu. Mtafutane, umtafute meseji, mtumie meseji za mara kwa mara, tumie meseji, mpange mwe na mazungumzo ya kuhusu maisha yenu mara kwa mara. Yani mkiwa mnapendana, mkiwa mapenzi yenu yanadumu au mnataka yadumu, basi mnakuwa mnatafutana mara kwa mara, au unamtumia meseji na yeye anarespondi, mnazungumzia maisha yenu ya mbele, mnazungumza kuhusu maisha yenu, mtayaendesha vipi, au unampigia, mnazungumza na mnaweka mambo sawa. Lakini unakuta mbadala wake labda mtu mwanamke mpaka ili amtafute mume wake, labda aone kuna shida nyumbani, labda mvua imenyesha imezoa mabati, au labda gesi imeisha, utakuta anamtumia meseji, njoo na mtungi wa gesi umeisha huu hapa. Au utakuta anamwambia, anamtumia meseji, njoo na mboga, tuna mboga nyumbani. Yaani hizo ndio meseji tu, yaani ili wachati mpaka kutokee shida. Hawaoni shida kuanzia asubuhi mpaka jioni, siku moja ya pili ya tatu kutokuchati, hawaoni shida. Yaani mpaka pale watafutane, aidha kuna shida imejitokeza, Kuna emergency imetokea au mtoto ameumwa ghafla, ndio unaona mtu labda ghafla ndo anakuja kumtafuta mpenzi wake, kumtumia message, mtoto njoo chapu nyumbani, message ya labda mtoto anaumwa. Sio vizuri. Sio vizuri. Ili mapenzi yenu yadumu, hakikisha mnazingatia mawasiliano. Mnaongeza mawasiliano. Mnakuwa na mawasiliano ya mara kwa mara. Mtu anakupigia simu, unapokea kwa wakati. Anakutumia meseji, unajibu kwa wakati. Hayo hakika mapenzi yenu yatadumu. Mahusiano yenu yatadumu mkiwa mnaongeza mawasiliano, mkiwa mnawasiliana mara kwa mara, mnapongezana. Muda mwingine unamtafuta mpenzi wako, unamtafuta mke wako, labda jana mlikutana, unamkumbusha jana mliyofanya. Labda unamwambia da, jamani, nimemisi ile show ya jana. Unamwambia. Sio tu unamtafuta ukiwa na shida. Hapana. Ongeza mawasiliano yawe zaidi. Kuwa na tendency ya kumtafuta mume wako mara kwa mara, kuwa na tendency ya kumtafuta mke wako mara kwa mara. Sio mtafutane mkiwa na shida. Akiwa na shida ndo mnamtafuta. Mapenzi haya hayawezi yakadumu. Siri ya tano, jitahidi kumpa muda. Siri ya tano, jitahidi kumpa muda. Always love need time. Penzi siku zote na ndoa siku zote vinahitaji muda. Kama ambavyo tunavyoona mmea unavyohitaji maji. Siku zote penzi na ndoa na vyenyewe vinahitaji muda. Kama tunavyoona mmea unavyohitaji maji. Kama unafikiri upo busy kwamba hui na muda wa kumpa mpenzi wako muda, hui na muda wa kuwasiliana na mpenzi wako, hui na muda wa kushauriana na mpenzi wako, na kushauri usiingie kwenye mahusiano. Kama unaona wewe uko busy na kazi, huwezi kuwa na muda wa kumpa mpenzi wako, huwezi kupata muda wa kumpa mpenzi wako muda, huwezi ukatenga muda kwamba jamani, huu ni muda wa kuongea na mume wangu, huu ni muda wa kuongea na mke wangu, huu ni muda wa kupanga maisha yetu tukawasiliana. Kama unaona hauna muda, wewe uko busy na kazi, na kushauri usiingie kwenye mahusiano. Kama upo tayari kumpa mpenzi wako muda, jitahidi. Kama uko tayari kuingia kwenye mapenzi au kuingia kwenye mahusiano, jitahidi kumpa mpenzi wako muda. Kama unahitaji penzi lako lidumu, kama unahitaji mahusiano yenu yadumu, kama unahitaji ndoa yenu idumu, jitahidi kumpa mpenzi wako au mume wako au mke wako muda. Kama mtoto anavyohitaji muda na wa kuwa na wazazi wake, kama mtoto anavyohitaji upendo, kama mtoto anavyohitaji muda wa kuwa na wazazi wake, na hivyo hivyo kwenye mahusiano, kwenye ndoa yenu iwe hivyo. Jitahidi kumpa muda mwenzako. Jitahidi kumpa muda mwenzako. Jitahidi unatenga muda, mnawasiliana, mnafanyaje. Hakika ukifanya hivyo, ukiwa unampa muda mwenzako, penzi lenu, mahusiano yenu, ndoa yenu itadumu. Na siri ya sita na ya mwisho, muulize siku yake imeendaje, ili mahusiano yenu yadumu, ili mapenzi yenu yadumu. Jitahidi kumuuliza siku yake imeendaje. Hiyo ni siri ambayo watu hawajui. Hawajui kwamba hii siri, hawajui kwamba kumuuliza mume wake au mke wako kwamba siku imeendaje, kwamba inaweza ikafanya ndoa yao idumu. Hawajui. Siku unatenga, unamuuliza mume wako, unauliza mke wako, siku yako imeendaje? Mke wangu, siku yako imeendaje? Mume wangu, natamani nijue siku yako leo imeendaje. Lakini jitahidi unavyoenda kumuuliza siku yako imeendaje, unakuwa na muda wa kukaa na kumsikiliza. Siku yako imeendaje mume wangu? Siku yako imeendaje mke wangu? Na wewe unavyoulizwa, hakikisha unatoa ushirikiano. Sio mume wako amekuja kabisa na shamla shamla, amekuja kabisa, anatamani kujua siku ya mke wake imeendaje, alafu wewe haumpi ushirikiano, itakuwa ni jambo la aibu na jambo la huzuni sana. Hakikisha wewe unayeulizwa na wewe unayeuliza unampa ushirikiano mwenzako, na sio unajibu shortcut, unajibu labda siku yako imeendaje, fresh tu. Hapana, unakosea. Kumbuka huyo mtu mme wako anavyokuuliza we mwanamke, kumbuka mke wako anavyokuuliza we mwanaume, anakuwa anahitaji, anakuwa anatamani kusikia majibu mazuri, majibu ambayo kidogo yanakuwa na urefu kidogo, majibu ambayo kidogo yanakuwa na story. Sio kumjibu tu shortcut, siku yako imeendaje, vizuri tu, njema tu, fresh tu. Kumbuka mke au mume akikuuliza anahitaji majibu mazuri na sio shortcut. Anategemea story kidogo, anategemea maelezo kidogo ili aweze kubond naye, ili aweze na yeye kujifeel vizuri. Mwambie mke wangu, labda unakuta mwanamume, mwambie mke wako, mke wangu niandalie maji kidogo, nina story na wewe. Mke wangu niandalie maji kidogo ya kuoga hapo chap chap, na story na wewe. Uone sasa mke wako atakavyochakalika na ndoo bafuni na makalaya na kupelekea maji. Sio kusema kwamba anatamani, anafurahi unavyoenda kuoga, anatamani labda anafurahi mume wake kuona anavooga. Hapana. Ni kwa vile anachakalika kupeleka maji bafuni, anachakalika huku ameshikilia makarai, ameshikilia ndoo, ni kwa sababu anapenda kusikiliza stori zako, anapenda kupiga stori na wewe, anapenda kuona mmekaa na mnastorika, anapenda. Sio kusema kwamba anapenda kuona unavooga, hapana. Ni kwa sababu anapenda kuona mmekaa na mnapiga stori. Wewe andaa tu mazingira. Amekuuliza siku yako imeendaje, tenga muda, kaa kabisa, sikiliza. Ujue kwamba unavouliza au unavoulizwa, ujue kwamba kabisa umpe ushirikiano mwenzako, na ujue kwamba mwenzako yupo tayari kwa lolote, yuko tayari kukusikiliza kwa lolote lile ambalo utampa jibu. Yupo tayari. Sio anakuuliza unamjibu shortcut. I say hiyo inakuwa hai make sense. Mpe muda, mpe muda wa kuzungumza, mpe muda mzuri wa kuzungumza na mwenzako. Mpe muda anavyokuuliza. Kaa chini na umsikilize. Na wewe unavouliza au unavoulizwa, unavouliza tegemea pata majibu ya aina yoyote. Aidha siku imeenda vizuri au vibaya, tegemea tu kukubali, accept hali yoyote. Hiyo na yenyewe ni siri ambayo inafanya mapenzi yadumu au wapenzi wadumu pamoja. Ni matumaini yangu umeelewa na umejifunza kitu. Hakika ukizijua hizi siri 6 zinazowafanya wapenzi wadumu, na ndoa yako itadumu. Nakukaribisha kipindi kijacho.